Limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana, katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie. Ungeniuliza singekubali mimi, Maiko wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Wazaeli alibatizwa kipindi cha uhai wake. Alibatizwa mwaka 1976 na alipata kipaimara katika kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania katika usharika wa Mkinto, kijiji cha Mkinto. Elimu. Wazaeli Ayubu Gunda alipata elimu ya msingi katika shule ya Makulo iliyopo kijiji cha Nkito, wilaya ya Mkalama kuanzia mwaka 1984 mpaka mwaka 1990. Elimu ya sekondari. Wazaeli Ayubu Gunda alipata elimu ya sekondari katika shule ya Kigoma Sekondari kuanzia mwaka 1991 mpaka mwaka 1994. Wazaeli Ayubu Gunda alipata elimu ya chuo cha ualimu katika chuo cha ualimu Kabanga Leaders College kilichopo mkoani Dodoma kuanzia mwaka 1995 mpaka mwaka 1997, na mwaka 2001 aliajiliwa katika Wizara ya Elimu ya Kudumu kama mwalimu, na mwaka 2006 alisomea wakala wa ualimu na maendeleo ya uongozi walimu ADEM. Mwaka 2016 mpaka mwaka 2018 alisoma diploma ya primary education katika chuo cha Mlimani, Dar es Salaam. Kazi, vituo alivyofanyia kazi ikiwa ni pamoja na Ruvu JKT, mwalimu wa darasani Dutumi, mwalimu Mperamumbi, mwalimu Maundi Primary na Ngwale, akitumika kama mkuu wa shule hizo. Ndoa. Wazaeli Gunda katika kipindi chake cha uhai alifanikiwa kumwoa Bi Josephine Johnson Benkele na kupata baraka ya watoto watatu. Hivyo marehemu ameacha mke mmoja, watoto na watoto watatu. Kuugua. Wazaeli Ayubu Gunda alianza kuugua mwaka 2004 baada ya vipimo kugundulika kuwa na kisukari. Alipatiwa matibabu akapata nafuu na kuendelea na majukumu yake ya kikazi. Mnamo tarehe 23 mwezi wa pili mwaka 2026 hali ilibadilika na kulazwa katika hospitali ya Kairuki, Dar es Salaam. Tarehe 27 mwezi wa pili alipata nafuu na kuruhusiwa kurudi nyumbani. Wazaeli Ayubu Gunda alisafiri kwenda mkoani Singida. Akiwa huko hali ilibadilika ghafla na kulazwa katika kituo cha afya Kinyambuli, wilaya ya Mkalama mkoani Singida, na baadaye akahamishwa katika zahanati ya Mission Isanzu, wilaya ya Mkalama. Hata hivyo hakupata nafuu, ikabidi kuhamishwa hospitali ya Benjamin Mkapa iliyoko Dodoma tarehe 25 mwezi wa 4 2026 baada ya vipimo kugundulika kuwa figo zina shida. Matibabu yalianza mara moja. Mnamo tarehe 4 mwezi wa 4 2026 majira ya saa 11 asubuhi hali yake ilibadilika. Na siku hiyo madaktari wakaendelea kupambana kuokoa uhai wake. Ilipofika saa 6:30 usiku tarehe 5 mwezi wa 5 2026, mpendwa wetu Wazaeli Ayubu Gunda alifikwa na umauti.
Sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie.
Sisi kama viongozi tunatambua mchango mkubwa uliokuwa unatolewa na Mwalimu Gunda katika halmashauri yetu, na kama mwenyekiti wa halmashauri natambua kwamba alikuwepo ni mwalimu asiyekuwa na makuu, mwalimu anayependa kuunganisha watu, mwalimu anapokuwepo sehemu licha shughuli zake za kufundisha, lakini anaunganisha na wananchi wengine katika shughuli mbalimbali. Anapenda kufanya jambo kubwa la kushirikiana sana. Sisi kama viongozi tutaendelea kuenzi na kuyatukuza yale mazuri ambayo ndugu Gunda alikuwa anayafanya. Kipekee tunatoa pole sana kwa mama ambaye ni mfiwa, dada yangu Josephina Gunda. Tunamtambua pia namna gani mzee Gunda alivyokuwa anamlea dada huyu. Kwa kipindi kirefu sana amekuwa anajihusisha na jamii katika mambo mengi. Dada, pole sana. Sisi kama wenzio tutaendelea kufuata taratibu zetu na mwisho tutafika kwenye familia ili tuushike ule mkono wa pole ambao tunaendelea kutoa kwa kila jamii ambayo tunashirikiana nayo.
Lakini nichukue nafasi hii kutoa pole kwa familia nzima, mama, watoto na ndugu wote kwa kuondokewa na kijana wetu. Huyu alikuwa mwalimu mtumishi wangu wa shule. Nilipata taarifa zake, alikuwa kiongozi mzuri sana, alikuwa mzalendo kama alivyotangulia kusema mbunge mstaafu. Naomba tuenzi matendo yake, hasa sisi watumishi. Sidhani kama kutakuwa kuna maneno mazuri ya kuondoa uchungu walionao familia, zaidi tu ya kuwapa pole sisi kama binadamu. Zaidi yote tunatakiwa sisi kujiweka tayari kuishi kwa kumpendeza Mungu, ili inapofika siku yetu basi tupokelewe na tufike huko ambako tunaamini mwalimu huyu yupo. Lakini cha pili ni kuendelea kumwombea kwa Mungu ili aweze kupokea roho yake na kumpunguzia mateso na adhabu ambazo zinaweza zikampata. Sisi kama familia ya watumishi tumetoa rambirambi, lakini kama mwajiri nimetekeleza wajibu wangu kwa 100%. Nimeshawasilisha kwa familia na yale yote yatakayofika baada ya msiba tutaendelea kuyatekeleza, kuyafuatilia serikalini kuhakikisha familia inapata haki zote za kisheria. Tumsifu Yesu Kristo.
Wakati fulani nilipata bahati ya kuwa mtumishi wa umma, na message hii naitoa kwa ajili ya tulio viongozi leo, lakini pia hasa watumishi wa umma ambao wanafanya kazi ya kusimamia shughuli za maendeleo kwenye maeneo husika. Kuna wakati fulani marehemu alifanya kazi kubwa na ngumu ya kusimamia ujenzi wa shule mahala fulani. Zipo changamoto, na kama kuna kitu nakumbuka ni namna alivyokubali kuupoteza walimu wake mkuu kama ingebidi, lakini kwa sababu ya kukataa kuelekezwa maelekezo ya kuharibu mradi. Niwaombe viongozi mliopo leo, hasa walimu wakuu na wale wote wanaosimamia miradi ya maendeleo katika maeneo yetu ambao wako chini ya mkurugenzi, tuushike moyo wa mwalimu huyu. Na hakuwa peke yake wakati huo, alikuwa na mratibu wake mmoja, walikuwa tayari kupoteza hivyo vyeo vyao kwa sababu ya kukataa maelekezo ya kuharibu mradi. Sasa ndugu wanajamii wa Kibaha walifanya hivi kwa maslahi mapana ya wanajamii. Wangeweza kukubali kufanya hiko walichoelekezwa, lakini waliamua kusimamia miradi hiyo ishe salama na kama cheo kipotee kwa sababu ya maslahi mapana ya wanakibaha. Niwaombe wanakibaha tumuenzi marehemu, tumkumbuke kwa yote mazuri aliyofanya, lakini tuuige moyo wa kizalendo tuweze kusimamia miradi. Kristo.
Kwa hiyo mimi kwa niaba ya wenzangu tunatoa pole nyingi na tunawapa wafiwa, tunawaombea kwa Mwenyezi Mungu, Mungu awasaidie awape afya njema. Amen.
Sisi kama wazazi wao tulikuwa
Wao kama wazazi wao wa ndoa,
niseme tu Mungu awabariki. Baba hajaweza kufika siku ya leo,
Mungu awabariki. Mume wake huyu hajaweza kufika leo,
ila ametoa salamu zake familia,
ila ametoa salamu zake kwa familia.
na niendelee kuwapa pole.
Limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Ungeniuliza singekubali mimi. Maiko wangu ni mwache aende, rafiki yangu kipenzi aende. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ile mipango tulipanga imezima, kwako ni sawa, ila nabaki peke yangu. Nitafanyaje? Nimeachwa peke yangu. Mungu hapana, kwangu si sawa.
Ila naelewa Mungu, kazi yako haina kosa, na kushukuru kwa yote, mapenzi yako yatimizwe.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana. Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana? Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana. Mungu wangu nisaidie.
Japo nawaza nafarijika Bwana, kwamba kunayo siku tutakutana naye, ile subuhi njema uloiweka pale kwa watu wanaokuamini
Aliteswa, akafa kwa ajili ya dhambi zetu, kisha akafufuka na kuzivunja nguvu za shetani, mauti na kuzimu.
Yesu.
Nitie nguvu Baba, nimechoka, moyo unauma, nimechoka. Nisaidie Baba, nimechoka, peke yangu mimi siwezi.
Tufundishe Mungu wetu kuhesabu siku zetu, japo zoruba na shida, tusichoke tukutumikie.
Hili limeniliza sana, hili limeniumiza sana, awamu hii nimeumia sana.
Limeniliza Baba, nimeumia,
Mungu wangu nisaidie.
Mbona nahisi
Mbona umeniacha sana?
Umeniacha
Katika hili nimeumia sana, nakiri na kuhitaji sana.
nimeumia
Mungu wangu nisaidie.
Washukuru sana kwa kutukimbilia. Sisi peke yetu tusingeliweza kutekeleza jukumu hili. Kwa hiyo tunawashukuru sana pale mlipotoa. Mungu azidi kuwaongezea na tuendelee kushirikiana. Pia tunawakaribisha kuja kutupa faraja, kwani hiki kipindi ni kigumu sana. Pia wale ndugu jamaa wa karibu kabisa, baada ya hapa tukutane hapo nyumbani ili tuweze kuangalia tuna achaje familia. Sina la ziada. Mungu awabariki, mwendako mrudi salama, mtembee salama, muwe na amani ya Bwana.
Nategemea daima, yote chini ya kiisha, Mwokozi atanitosha. Kwake Yesu, Yesu, ndiye mwamba, ni salama.
Sana awamu hii nimeumia sana, Mungu wangu nisaidie. Mbona umeniacha sana katika hili